Na bingwa wa mashairi wa Dar es Salaam Young Africans anaitwa Fumau. Bwana, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, vipi hali?
Tuko vizuri.
Mimi niko vyema.
Sauti kama imekata hivi.
Yaani mimi nipo kitu kimoja, sauti inaweza ikanikauka lakini sio kwenye kuimba mashairi. Naweza nikakutolea vocal mwenyewe unasema huu sauti yake haijakauka. Hapa imenikauka, lakini kuna sehemu sisi mafundi na ibana sauti kwenye koo, kuna sehemu kunaitwa anothoros, nikibana tu sauti inatoka. Njoo Dodoma walibana bana wakajua watatoboa, limepigwa piraspana kwichi kwichi wameachia, ni Mudathir bwana mgoli ametupia. Wananchi, wananchi sasa tupo kileleni, limepigwa pila gharama, wananchi tupo juu, tumemkanda Dodoma kigoli kimoja tu, na kama inakuuma sisi tunacheka tu. Wananchi hao, kuna mtu anateseka? Ukisema ushindi wa mwisho, kwani walifungwa 4 na sio ushindi wa mwisho?
Nani alifungwa nne?
4, 5. Nawapunguzia.
Umesahau?
Nishasahau. Ukisema tu wamefungwa goli lenye dakika za mwisho, hizo 5 walifungwa dakika ngapi?
Mliwacheka sana watani wenu, wameshinda goli moja kule Lake Tanganyika. Leo hapa kimewakuta nyinyi cha kuwakuta.
Ndio mchezo wa mpira. King wa mfalme, King wa mfalme, Kiingereza kichanganya king. Mfalme wa hapa ni huyu Mudathir Yahya. Kuna watu wanacheza lakini sio uwanja wao. Mwenye uwanja wake Mudathir Yahya ametokoa mara kadhaa na Mungu amekuja kufanya tena mara nyingine. Ndio mfalme. Yaani tukipata draw uwanja huu sijui tumepatwa na nini. Labda muda wao yanaumwa. Lakini yupo tupate draw uwanja huu, sahau maisha ni kwako.
Kileleni pale.
Kuna baridi tumetulia.
Pointi za kutosha.
Cheza na
Wananchi mtake nini?
tutake nini tupewe?
Ila leo nilikuwa nawaonea huruma leo mioyo mlivyokuwa mnaishika.
Mimi niliamini tu. This is dying Africans. Muda wote saa yote mapinduzi yanafanyika. Nikakaa nikarelax nikamwambia God tulia bwana. Fuma una chati. Akasema na ngapi una chati? Nikamwambia tulia kaka. Fuma ugoli kama walivyosema. Nikamwambia tulia. Naitwa Fumau Mshairi. Bini Mjeje. Jina kutoka misitu ya Kimakonde. Bini Mjeje. Ogopa sana.
Hatari. Bwana, ni kama kiwanja sasa kimekuwa cha kwenu hivi.
Sijui Azam anasubiri nini kutupa hiki kiwanja. Yaani ni makubaliano sasa hivi na GSM atuachie tubandike jina la Yanga na nembo ya Yanga, tubatize jina wananchi tuutumie uwanja wetu.
Lakini nyinyi si mnajenga pale wa kwenu?
Tunajenga, tutajenga, tutakodisha na Simba ambao wao walijenga ukuta ukabomoka na maji. Ambao kudanganywa eti mimi kisa nimefungua WhatsApp nimefanikiwa. Eti hii mafanikio hii WhatsApp.
Fungua WhatsApp.
Eti
Sasa hizi na milioni huko na kitu.
Milioni nini?
Followers.
Unaingia hata kuchati uchati ndo nini? Kiko WhatsApp inalipa. Mzee wangu njoo. Leo umenifanyia kitu kikubwa sana.
Kaka.
Kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Yaani Mwenyezi Mungu umefanya kitu kikubwa sana.
Kitu gani kaka?
E bwana, huyu anajua mizimu iliyofichikana yote. Ya madunduka, mizimu ya Wamongoli, mizimu ya nani, na tunajua walipoenda, huyu ndo kiboko yao.
Wakati naangalia mechi yenu bwana, niliona wachezaji wanaenda kulitupatupa ile taulo kwa.
Wachezaji wamejua na huyu alijua. Na huyu ndo kawasiliana nao sasa hivi ana mizimu ya misuli. Akifanya hivi tu, kaambia we Pacome kafukue pale.
Misuli na vimba.
Utakuongea nini?
Toa taulo, chuma kimeingia.
Mtu na nusu. Mtu na nusu.
Bwana.
Ogopa.
Bwana ndio bwana hamna Yanga weupe weupe. Hawa watu weusi hawa.
Ogopa sana hilo cheko. Cheka tena. Ogopa.
Bwana mechi inayofuata hapa soko yanakuja mjini hapa.
Sasa ndio muda wa soko ya kukatwa shingo na kupikwa supu tunakula. Sisi tuliambiwa binadamu wa kwanza sokwe na wazungu, lakini haikuwa hivyo. Tunasoma mitaala hadi leo. Yule sokwe sisi tutamkata, tutamla, afu tuonekane tumekula nyama za watu.
Tumpe salamu soko.
Sasa tumekula zabibu tumeonja, ni muda wa kuliwa sokwe.
Tumpe salamu soko.
Mpe salamu sokwe. Mwambie kuna binadamu anakula sokwe.
Chamazi
Chamazi.
Alafu yupo Dar es Salaam, anatoka Jangwani.
anatoka Jangwani. Yaani binadamu anakula sokwe alafu anatoka Jangwani bwana.
Anatoka Jangwani.
Ogopa. Tutakutana Mbeya kwenye birthday ya Yanga.
So,
Kumbe birthday mwaka huu ni Mbeya.
wewe unajua Jangwani ni sehemu ambayo haina mlima wala nini.
Wewe hujui?
Ndo sasa nakuja kuliwa soko kukimbilia hamna mti.
Kila kimbilia mti hamna, kila kimbilia mti hamna.
Bwana sasa wana Yanga tunawachaje?
Mimi wananchi niwaambie kitu kimoja ambacho kitawasaidia na dunia nzima itatambua Na kila mtu atakuja kutambua. Hii naiongea silimbi. Yanga inaburudisha, inaongeza utamu. Yanga nusu ya maisha kwa kila mwanadamu. Wewe kama unabisha ni Kolo Mwendawazimu. Asante.